Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, katika kitabu hiko cha Mwanzo tunaona dhambi iliingia ulimwenguni na baadaye katika mpango wa Mungu kumkomboa mwanadamu, katika kitabu cha Nabii Isaya tunaona mpango huo unaanza taratibu katika ile sura ya 25 mpaka hizi sura ya 50 tunaona jinsi mpango huo unavyotimia. Kwa hiyo tukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya pia tutaona maandiko matakatifu katika Agano la Kale jinsi mpango wa Mungu ulivyoandaliwa tangu mwanzo. Kimsingi Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa na Bikira Maria kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ndiye chanzo cha neema zote kutokana na umungu wake. Bikira Maria ambaye kwake Yesu alipata mwili, alishirikishwa umungu wake kwa namna ya ajabu, kwa kuwa alimchukua mimba na baadaye akamzaa Mungu mtu Bwana wetu Yesu Kristo. Hakika Bikira Maria aliandaliwa vilivyo na Mungu kwa ajili ya ukombozi wetu sisi wanadamu. Ni yeye tu na mwanaye Yesu Kristo ambao walizaliwa katika utakatifu kamili, yaani hawakuguswa na doa lolote la dhambi. Kumbe isingewezekana kabisa kwa mwana wa Mungu ambaye yeye mwenyewe ni Mungu sawa na Baba, nafsi ya pili, akachukuliwa mimba na kuzaliwa katika mazingira ya dhambi. Hii ndiyo sababu ya kanisa kumheshimu na kumsifu mama yetu Bikira Maria kama mama mtakatifu sana wa Mungu, mama mwenye usafi wa moyo, mama asiye na doa, mama asiye na dhambi. Hizo zote ni sifa ambazo tunazipata katika litania ya mama yetu Bikira Maria. Kwa hiyo katika litania pia ni nusu ya mafundisho ya kanisa katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni vyema na ni haki kabisa kuamini kuwa mama yetu Bikira Maria aliandaliwa na Mungu tangu nukta ya kwanza ya maisha yake kwa ajili ya mpango wa kumkomboa mwanadamu. Bikira Maria ni mfano na kielelezo cha imani, matumaini na mapendo, kwani amediriki kuwa ni mfuasi wa kwanza wa Yesu Kristo na chombo cha huduma makini kwa jirani zake. Mtindo huu na mfumo huu wa maisha unaopaswa kutekelezwa na mapadre kama sehemu ya majiundo yao ya awali na endelevu katika maisha na utume wa kanisa. Bikira Maria ni mama ambaye daima anaonyesha ulinzi na kutunza anamtunza na kila mmoja ambaye anamkimbilia katika shida mbalimbali. Bikira Maria ni dira na kielelezo cha njia ya kwenda kwa Mungu, njia ambayo kamwe haiwezi kumpoteza mtu yeyote katika maisha yake. Ni njia, ni Kristo ambaye pia ni ukweli na uzima. Yesu ni mlango wa mbingu unaowaalika wote kushiriki furaha ya uzima wa milele. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu zangu, kama mama yetu Bikira Maria angekuwa na dhambi alafu na mama, yani Kristo azaliwe katika hali ya dhambi, ingekuwa ni mafundisho tofauti kabisa. Kwa hiyo mama yetu Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili tangu tu pale alipotungwa mimba. Kwa hiyo alipojaliwa hiyo neema, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango naye, ndiyo maana hiyo neema ni mpaka yani alipopalizwa mbinguni na anafurahi pamoja na watakatifu. Na ndio maana mama yetu Bikira Maria katika mada ambayo inafuata, kupalizwa mbinguni mwili na roho, ni kwa sababu ya neema ambayo alipokea tangu pale kutungwa mimba. Swali lolote kuhusu kukingiwa dhambi ya asili?
Mawili.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba, naomba kuuliza kama mama yetu wa kwanza Eva alikuwa amekingiwa dhambi asili au?
Tumsifu Yesu Kristo. Baba, awali yote nakushukuru sana kwa muda huu, ingawa bado hujamaliza, nafarijika sana. Binafsi wanajitahidi sana kumuelewa Mama Bikira Maria, lakini bado sijafanikiwa, kwa sababu sifa za Mama Bikira Maria kwa akili ya binadamu huwezi ukazielezea zote. Swali langu naona kama vile umeshaanza kutaka kulijibu. Nilikuwa nataka mahusiano yaliyopo kukingiwa dhambi ya asili na ile dogma nyingine ya kanisa ya kupalizwa Mama Bikira Maria mbinguni. Yes. Kingine katika Biblia Mama Bikira Maria nafikiri ameongea mara nne, baba utanirekebisha. Na mara ya mwisho, maneno ya mwisho Mama Bikira Maria ni pale kwenye harusi ya Kana aliposema kwamba chochote atakachowaambia fanyeni. Sasa ukisoma Marian theology kuna volumes na volumes na volumes. Kwa hiyo Mama Bikira Maria kwa akili yetu sisi kuielezea ni ngumu sana. Labda niongezee pale kwenye Yosefu, kwa nini alimwacha, alitaka kumwacha Maria. Kuna upotoshaji sana pale, lakini hasa ukisoma vitabu mababa wa kanisa, nafikiri hata Thomas Aquinas ameandika, na kitabu kimoja nimeweza kusoma hivi karibuni cha Donald Galloway ambacho kinaitwa Consecration to Saint Joseph, The Wonders of the Spiritual Father. Ningeomba wako wote kama mngeweza ukipata ukisome. Unajiwekea wakfu kwa Mtakatifu Yosefu kwa siku 33. Yes, na yes. Wanasema kwa nini Yosefu alimwacha? Hakutaka kumwacha, ni tafsiri za watu. Yosefu baada ya kujua kwamba aliye naye atamzaa mkombozi, kwa utii na unyenyekevu wa Yosefu aliona yeye astahili kukaa na familia takatifu. Ndio maana kwa kila kibinadamu akataka ajitenge, lakini kwa kuheshimu lile fumbo la ukombozi. Sasa kama tukiweza waka, mimi nina kopi moja, lakini ukigoogle kwenye mtandao Consecration to Saint Joseph siku 33. Yes, you can get it there. Kwa hiyo baba yeah. Yes. Yeah, kwa hiyo baba nafikiri swali langu nataka kuliuliza ndio topic inayofuata, kwa sababu Mama Bikira Maria kwa kweli ukimkimbilia ukiwa na ibada kwa Mama Bikira Maria hata kuacha. Binafsi huwa nachukulia matukio ya Mama Bikira Maria duniani, huwa mama anakuja kutushika mkono tunapokengeuka. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi katika swali la pili bado swali ndo tunaenda huko, lakini ameshauri sana kusoma juu ya hiyo teolojia ya mama yetu Bikira Maria ambayo ndio Marian Theology. Hata ukiandika kwenye mtandao, lakini sasa ukiandika Marian Theology unabidi uandike in Catholic Church, lakini ukiandika Marian Theology unaweza ukapata ya kilokole huko ukapotoshwa ikawa shida. Unajua kwenye mtandao kuna mashida, ukakazania ukasema hii ndio alisema father pale au alisema kaka pale, mbona tofauti, inakuwa ni shida pia. Katika swali la kwanza tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza aya ya 26 mpaka ya 29, tunaona wazi kabisa Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, Na baada ya kumuumba akawabariki, na Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo tangu mwanzo Adam na Eva walibarikiwa hivyo, lakini baada ya kuasi ndipo wakalaaniwa. Katika ile sura ya 3 aya ya 1 mpaka ya 24. Kwa hiyo tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo hiyo sura ya 1 aya ya 26 mpaka ya 30, utaona jinsi Mwenyezi Mungu alivyofanya uumbaji, na baada ya hapo akaona vyote ni vyema. Pia katika Agano Jipya tunaona kabisa katika waraka wa Mtume Yakobo ile sura ya 3 aya ya 9 tunaona hapo pia jinsi anavyoelezea hiyo baraka kwa wazazi wetu wa kwanza. Zaburi ya 8 aya ya 6 na kadhalika na kadhalika. Hata waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto wa kwanza, kama sikosei, ile sura ya 11 aya ya 7 wameelezea juu ya baraka kwa wazazi wetu wa kwanza. Kwa hiyo baada ya kuasi ndipo wakasababisha majanga katika dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mzee nimekujibu eh? Walibarikiwa. Walikuwa na hiyo. Kwa hiyo baada ya kuasi ndipo ikaingia sasa. Na ndio sisi sote tukatokea huko huko. Kasoro mama yetu Bikira Maria tu. Naam.
Yeah, nilikuwa nauliza hivi kwamba kabla hawajafanya dhambi hakuna watoto waliozaliwa kabla ya hapo, which means wenyewe watakuwa hawana dhambi ya asili.
Naam, naam, naam. Hamna. Basi tunaingia mada ya tatu, kupalizwa mbinguni mama yetu Bikira Maria mwili na roho. Kanisa Katoliki linatufundisha kwamba baada ya maisha yake hapa duniani mama yetu Bikira Maria alichukuliwa mwili na roho katika utukufu wa mbingu na akitawazwa na Kristo kama malkia juu ya vitu vyote, ili aungane zaidi na mwanaye na kushinda kabisa dhambi na kifo. Kupalizwa kwake mbinguni mama yetu Bikira Maria huthibitisha utukufu wa mwili na mpango wa Mungu kuhusu mwanadamu. Kwa kifupi, katika huo utangulizi ni mfano mdogo tu. Kama Bwana wetu Yesu Kristo alipaa mbinguni mwili na roho, itakuwaje kwa mama yake? Yaani amwache au mwili wake uoze? Kuna mtu yoyote hapa ameshaona kaburi la Bikira Maria? Yaani hata uende huko kwenye nini huko, limeandaliwa tu. Eh? Hata kaburi la Yesu lipo, si linaandaliwa? Hata mwadhama mfano tu, si kaburi lake tayari lishaandaliwa? Kani yeye amezikwa pale. Kwa hiyo sasa inabidi uelewe, je, alizikwa? Na mnaambiwa kwamba amezikwa humo? Sasa baada ya hapo alipofufuka, hilo ni agizo la Kristo. Baada ya hapo mama yetu Bikira Maria alipalizwa mwili na roho. Ngoja tuendelee, mtaelewa. Hayo maswali mtaelewa mbele. Katika sherehe ya kupalizwa mama yetu Bikira Maria ilitangazwa rasmi kama sherehe ya kanisa na Baba Mtakatifu Piusi wa 12 Novemba 1 mwaka 1950. Katika tamko hili tunaambiwa kwamba Bikira Maria anashiriki kikamilifu uzima wa milele na mwanaye, lengo ambalo sote tutarajia. Tunaambiwa kuwa sherehe hii inaunganisha sherehe zote za Bikira Maria kadiri ya mapokeo ya Kanisa Katoliki. Kwa kupalizwa mbinguni Bikira Maria, tunatafakari yule ambaye kwa upendeleo wake Mungu alipendelewa kushiriki mwili na roho, utukufu na ushindi wa Kristo. Tunaambiwa katika fundisho la Kanisa Katoliki kuwa baada ya maisha yake hapa duniani, Bikira Maria, sikiliza vizuri hapo, tunaambiwa katika mafundisho ya Kanisa Katoliki, baada ya maisha yake hapa duniani, Bikira Maria alichukuliwa mwili na roho katika utukufu wa mbinguni na akitawazwa na Kristo kama malkia wa vitu vyote ili aungane zaidi na mwanaye. Utasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 19 aya ya 6. Na kushinda kabisa dhambi na kifo. Mwanga wa Kanisa ama dogma ile Lumen Gentium namba 59. Kuna za Kiswahili pia hizi mafundisho ya kanisa ya msingi. Kwa namba 59, au ukiandika tu hapo Mwanga wa Kanisa namba 59 unaweza ukapata. Pia kupalizwa mbinguni Bikira Maria uthibitisha utukufu wa mwili na mpango wa Mungu kuhusu mwanadamu. Unamwajibisha kila muamini juu ya kiini hicho cha imani. Hutualika sana kutafakari fumbo la ukombozi kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nafasi ya Maria ni ya pekee katika ukombozi wa mwanadamu. Pia alichokifanya pale harusi ya Kana. Injili ya Yohane ile sura ya 2 aya ya 5. Vizazi vyote vitamuita mbarikiwa. Angalia unyenyekevu wa Maria, moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu inamshangilia katika Mungu Mwokozi wangu. Kwa njia ya Kristo na pamoja na Bikira Maria tunaona uwezekano wa kufika mbinguni, muungano wa utukufu wa mwili wa mama yetu Bikira Maria na wa Kristo ndiyo lengo na msingi wa mafundisho yetu. Kwa Bikira Maria tayari anashiriki utukufu huo, nasi tunaitwa kuishi katika maisha ambayo daima ni ya usafi wa moyo ili tuweze kufika mbinguni. Ndugu zangu, baada ya kupata hiyo habari kuwa atakuwa mama wa Mungu, Maria anashiriki kwenda inajirudia hii. Kwa hiyo kupalizwa kwake mbinguni mama yetu Bikira Maria kunaonesha kuwa maisha ya Mkristo ni safari ya ufuasi kumfuata Kristo, safari ambayo mwisho wake unajulikana hata kwa akili, mwisho ambao unafahamika kuwa ni ushindi mkamilifu dhidi ya dhambi na kifo na kuwa na uhusiano mkamilifu wa Mungu. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso ile sura ya 2 aya ya 6. Pia tunasherekea ushindi wa imani yetu juu ya safari ya imani yetu tunaposoma Injili ya Yohane ile sura ya 14 aya ya 2 hadi ya 3. Kwa hiyo kupalizwa mbinguni kwa mama yetu Bikira Maria mwili na roho inatokana na katika ile Injili ya Luka ile ile malaika Gabriel alipoenda kumpasha habari kwamba atakuwa mama wa Mungu na kujazwa neema kabla ya, yani katika kutungwa mimba kwake. Ndio maana Kama Kristo alikufa akafufuka na akapaa mbinguni, na hivyo mama yetu Bikira Maria asingeweza mwili wake kuozea huko kaburini, bali alipalizwa mwili na roho. Kwa hiyo fundisho hili ni mpango wa Mungu ambao Bikira Maria anakuwa nyota yetu ya kutuongoza kwake mwanaye, jua liangazalo vivuli vyote na kutupatia matumaini. Tunasoma hayo katika waraka wa Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 katika Matumaini Tumekombolewa, ama kwa Kilatini ni Semper Salve. Pia namba 49, Mtume Paulo katika barua yake kwa Warumi ile sura ya 8 aya 24 inasema kwamba ni matumaini yanayotusalimisha, lakini matumaini tunayoyaona yametekelezwa si tena matumaini. Inawezekanaje kutumaini kitu tunachokiona kimekwisha kuwepo? Kanisa linaamini kwamba mama yetu Bikira Maria ambaye ni mama wa Kristo kwa namna pekee tayari amepata utukufu huko mbinguni. Na ndiyo matumaini yetu na ndiyo fundisho msingi la kanisa katika hiyo dogma niliyowaambia. Namba ngapi? Nimeandika 56. Kwa hiyo mkaisome. Ukiandika tu hiyo Lumen Gentium namba 56 ni ndefu, utaona tu. Au ukianzia tu ile namba kuanzia 24 Mwanga wa Mataifa, yaani unasoma kwanza habari za Kristo, alafu baadaye ukishamuelewa Kristo ndipo utakuja kumuelewa mama yetu Bikira Maria kwa nini alipalizwa mbinguni mwili na roho. Kwa hiyo kama sisi tunaamini kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alikufa, aliteseka, akafa, akazikwa, na siku ya tatu kadiri ya maandiko akapaa mbingu, akafufuka na baadaye akapaa mbinguni. Sasa itakuwaje amwache mama yake aharibike huku duniani? Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo yote na kwa kuzingatia neema ambayo amejaliwa na Mwenyezi Mungu, ndipo alijaliwa kupalizwa mbinguni. Ni watu wamefanya utafiti katika hili, watu mbalimbali, na katika kufanya tafiti hizo hata kuna mwandishi mmoja ambaye amenitoka, yeye ni ya imani wa dhehebu dini nyingine. Ukisema dini nyingine inamaanisha ni Waislamu, lakini nikisema dhehebu ni hao Waluteri, sijui nani na nani na nani huko. Kwa hiyo tufahamu hilo, dini ni moja ya Kikristo, madhehebu mbalimbali. Hata wenyewe Waislamu wana dini moja ya Kiislamu, wana madhehebu 6 katika hayo. Kwa hiyo usifikiri mtu akijiita Muislamu anaelewa tu bwana mimi ni Muislamu. Muulize dhehebu gani? Mwingine atakwambia Shia, mwingine si kitu gani, wengine hata hawajui, mwingine Sunni, wengine hata hawajui yuko dhehebu gani. Kwa hiyo anakwambia tu mimi Muislamu, mimi Muislamu. Niambie dhehebu gani? Ukimkamata hapo anaanza kuwa mkali. Akamwambia bwana achana mimi bwana. Kwa hiyo muda mwingine muwe mnawauliza. Unajua ukikaa ukasoma, yani hata wewe unamkamata, unamuuliza wewe dhehebu gani, wewe dini gani? Muislamu, dhehebu lipi la Kiislamu? Hapo sasa ndo lugha gonga navo. Kwa hiyo inakuwa ni shida, ni kama sisi pia. Kwa hiyo katika hilo hata walokole hawa ambao wameelimika wanafahamu kabisa mama yetu Bikira Maria amepalizwa mbinguni mwili na roho. Lakini hawa ambao wanaganga njaa hawa ndo hamna lolote. Yaani wanaanza kuongea tu, akishikilia mstari mmoja na wewe akikumezesha hapo, na yeye ukakaa na akili yako ukaimeza kama ilivyo, basi unaishia hapo hapo.
Kwa hiyo daima tuwe watu ambao wa kusoma. Wanasema dini ya Kikristo ni ngumu, ni dini ya kitabu. Yaani bila vitabu wewe usikemishwe tu. Namshukuru ndugu yangu aliuliza swali hapa kwamba katika kile kitabu cha kujiweka wakfu kwa Mtakatifu Yosefu ama pia kitabu cha Jenerali Mabeo ameeleza vizuri sana kupitia Mtakatifu Yosefu. Kwa hiyo nawaalika tuwe tunasoma. Unaposoma ndipo unafahamu mambo mbalimbali juu ya imani yetu. Lakini kukiremishwa tuwe baada ya ubatizo au baada ya kipaimara, yani ndo hiyo ndo kwaheri mpaka ndoa. Ndio maana unashangaa hata watu wengine wanakuambia sijaungama tangu kipaimara cha, unashtuka Yaani unashtuka uanze kumpa malipizi gani huyu ili akili mkae sawa. Kuna shida katika sacramentology, tulikuwa tunasoma kuhusu kitubio. Zamani ogopo kama umekuja hujaungama miaka miwili mitatu, kwanza yani malipizi yake unavaa nguo za magunia. Kwa hiyo ukipita tunasema huyu hajaungama miaka mingi huyu. Sasa hayo naona yakirudi hayo tutakuwa tunatekeleza mambo ya msingi. Au unaambiwa kwa mwezi mzima kasafishe makaburi. Sasa wewe fikiria, ukiambiwa kasafishe makaburi, sio kama utarudia tena kukaa muda mrefu bila kuungama. Kwa hiyo utakuwa kama watoto tunapokaa kwenye kiti cha maungamo jioni, labda Jumamosi. Unashangaa ni watoto tu wanakuja anakuambia sija wiki moja. Yaani wanajielewa, lakini baada ya hapo akishapata kipaimara tu anajiona kama yeye tayari, yani ameshakuwa kama mama yetu Bikira Maria, hatendi dhambi tena. Anakuja kwenye ndoa ndo utasikia tena anaungama kidogo kidogo, yani kama usimsikie. Wewe taja kwa sauti tukusikie vizuri, upewe malipizi mazuri ili uweze kupata akili na uweze kuishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tunaalikwa iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 48. Au waraka kwa Petro wa kwanza ile sura ya kwanza aya ya 16 hadi ya 19. Kwa hiyo tukiwa watu ambao tunaishi kwa mioyo safi, na sisi tutafika mbinguni. Lakini sisi tunafika katika roho zetu, si katika mwili kama Mama Bikira Maria ama Kristo alivyopalizwa mbinguni. Na pia tunaona neema pia kwa watakatifu baadhi ambao miili yao mpaka leo haijaoza. Si tunaona ambao tumeenda kuhiji. Yaani hiyo ni ile unaambiwa, yani unaambiwa tu. Sasa kama unashindwa kuamini Bikira Maria amepalizwa mwili na roho, hasa kwa yule ambaye unaenda kuhiji pale, yani pale unamuona ndio yuko vile vile. Kwa hiyo muda mwingine tuwe tunachanganya akili zetu za kuzaliwa pamoja na hekima ya kimungu, na ndipo tunaweza tukafahamu mafundisho msingi na tukaishi kadiri ya neno la Mungu linavyotuagiza. Kwa hiyo ndugu zangu, katika kupalizwa mbinguni mama yetu Bikira Maria mwili na roho, fundisho hili msingi linatokana kwa Bwana wetu Yesu Kristu ambaye mwanzoni alimkabidhi mama yetu Bikira Maria kwa Yohane. Baada ya hapo, mwisho wa maisha yake alimwalika mbinguni kwa utukufu, mwili na roho. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa ukimya unaonyesha mmeelewa eh? Au hamjaelewa? Ndio. Milele amina.
Kama ni mafundisho rasmi au ni maelezo. Kwa wengine wanasema kwamba alikufa na kaburi lake liko Efeso, isipokuwa wanasema baada ya kufa Nafikiri baada ya siku kadhaa, nani kama kawaida yake alikuwa hayupo yule Tomaso. Akaja akaambia amekufa. Basi akaja akaomba, akasema naomba nikaone, nikabusu mikono yake, sababu mikono yake alikuwa anatubariki nayo. Akasema akaingia kule, akaenda kaburini, akakuta mwili haupo. Hayo maelezo ni ya kweli au ya mtani? Ndio hapo sasa. Hapo tunaambiwa kwamba alikuwa ameshapalizwa. Sasa sijui maelezo ya rasmi au ni vipi? Tumsifu Yesu Kristo.
Kwangu mimi na kutokana na mafundisho ambayo nimefundishwa, sijafundishwa hivyo. Unajua muda mwingine kuna movie moja lakini mbaya ile, kama watu mshaangalia ile Code of Da Vinci, Da Vinci Code ya ile, ukiangalia na kama imani yako iko chini, yani unakata tamaa, unaambiwa mpaka Yesu alikuwa na mke kule. Sasa ile huwa wengi wanaangalia na baadaye wanapotoka. Ulaya wengi wamepotoka kwa ile movie. Kwa hiyo wanamwamini sana binadamu kuliko mafundisho ya kimungu. Kwa hiyo na sisi tusije tukawa tunapewa maelezo alafu tumeyapokea kama yalivyo, inakuwa shida. Kwa sababu huyo Tomaso mimi katika ndo nakusikia wewe mzee wangu hapa kwamba ali baada ya siku tatu. Kwa hiyo kama Bikira Maria naye siku tatu alafu akapalizwa. Inakuwa ngumu hiyo. Yaani kwa hilo siwezi nikafanya nini? Nikathibitisha. Lakini katika maandiko matakatifu tunaambiwa kabisa kwamba mama yetu Bikira Maria alipalizwa mwili na roho ni pale tu baada ya nikikumbuka ile hiyo sura na aya ya kitabu gani nitakwambia. Kwa hiyo au unaposoma pia katika nini hiyo Mwanga wa Mataifa hiyo sura ya 56 utapata hapo baadhi ya maandiko matakatifu jinsi mama yetu Bikira Maria kupalizwa mbinguni mwili na roho, mtapata hapo. Ile kodi nimeisahau. Kwa hiyo katika hilo mama yetu Bikira Maria ni kwa sababu tu ya neema ambazo alijaliwa katika kutungwa kwake mimba, ndiyo maana alipata hiyo tuzo ya kupalizwa mbinguni mwili na roho. Tumeelewana? Kwa hiyo wewe mtu akikuuliza mwambie ni kwa sababu ya neema ambayo alipokea. Tunaposoma Injili ya Luka ile sura ya kwanza aya ya 29 na kuendelea, ile malaika Gabriel alipomwambia kwamba umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Kwa kama Kristu alibarikiwa kinamna hiyo, naye mama yetu Bikira Maria amebarikiwa kwa ajili ya tuzo hiyo ya kupalizwa mbinguni mwili na roho. Kama mmechoka mpumzike. Ndio.
Mimi hapa ni mgeni lakini nimetokea St. Gaspar, lakini nauliza kwamba kwa nini imechukua mapapa miaka yote mpaka mwaka wa 1850 na kitu ndio wanakuja kumtangaza kama ni mtakatifu, na wakumuita mtakatifu mpaka sasa hivi wanamuita mwenye heri. Sasa ni kipi ndio mwenye heri, sio mbarikiwa, mbarikiwa. Ya, kwa nini imechukua muda mrefu? Mimi naamini kwamba kweli Bikira Maria ni mtakatifu na ndiye mama wa kanisa, lakini kwa nini imechukua mapapa miaka mingi sana kumtambua mpaka mwaka wa 1800 850 na kitu. Asante.
Sura ya 9 aya
Nasoma. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Neno la Bwana.
Basi katika swali la mzee, yeye nafikiri labda swali lake ni kuhusu kukingiwa dhambi ya asili ndio kuchelewa, labda ni mimi nilivyomuelewa. Unajua mwanzoni walikuwa wameunganisha haya yote kama kitu kimoja katika Mariology hiyo. Sasa baadaye, baada ya uzushi wa watu mbalimbali katika hasa karne ya 4, ndipo wakaanza kuchambua sasa. Haya, wengine walianza kudauti ubikira wa mama yetu Bikira Maria. Basi wakaanza kufanya tafiti hiyo karne ya 3 mpaka mwishoni wa karne ya 4 kuanza karne ya 5 ndipo wakaanza kutoa mafundisho rasmi kwa ajili ya nini? Ya ubikira wa mama. Kwa hiyo baadaye katika ile neema ambayo ameipokea, ambayo tunasoma Luka ile sura ya kwanza aya 26, katika hilo wakaanza kuweka tena uzushi. Hapana, mama yetu Bikira Maria baada ya kuzaa alikuwa nani? Alikuwa si bikira. Wakaanza tena kufanya utafiti juu ya hilo. Basi baadaye wanaposema sasa kwa nini amekingiwa dhambi ya asili? Ndio ikaja hii karne ya 19. Sasa hapo mambo yakawa wanarudi tena nyuma. Kwa hiyo wakaanza tena kufanya utafiti juu ya kukingiwa dhambi ya asili na juu ya kupalizwa mbinguni, na ndio maana imechukua muda mrefu. Kwa hiyo mfano mzuri labda mfano wa kawaida tu juu ya janga la corona. Kwa hiyo baadaye huko labda miaka ijayo hawatahangaika na jambo hili kwa sababu watu washafanya tafiti, washafahamu dawa. Kwa hiyo na sisi labda tushafahamu dawa kabisa juu ya mafundisho msingi ya kanisa, na ndiyo mababa wa kanisa, hasa Baba Mtakatifu akitangaza, akikaa katika ile kiti chake pale na kutangaza, na akishasema hii ni dogma ama ndio mafundisho msingi wa kanisa. Kwa hiyo hamna mtu yoyote, hamna papa yoyote atakayekuja tena kuanza kuongelea tena hilo jambo. Ni baada ya tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika na ambazo daima zinakuwa na mashiko katika neno la Mungu, pia katika mapokeo ya kanisa, na ndio maana imechelewa. Tumeelewana mzee wangu? Ndio. Kwa hiyo naambiwa ni muda umesogea sogea. Basi tunamalizia hii mada ya mwisho, mama wa Mungu na mama wa kanisa. Maria mama wa kanisa. Maria ni bikira na mama kwa sababu Yeye ni ishara na utimilifu kamili wa kanisa. Kanisa kwa kupokea neno la Mungu kiaminifu linakuwa pia ni mama, kwani kwa mahubiri na ubatizo linazaa watoto waliotungwa na Roho Mtakatifu na kuzaliwa na Mungu kwa uzima mpya usiokufa. Ile waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 6, ile aya sura ya 6 aya 6 mpaka ya 13 tunayapata hayo. Baba Mtakatifu katika sherehe ya Bikira Maria mama wa kanisa mwaka 2018 alitangaza rasmi mafundisho ya sherehe ya Bikira Maria mama wa kanisa ambayo inaadhimishwa Jumatatu baada ya sherehe ya Pentekoste. Kwa hapa mwaka 2018 Baba Mtakatifu ndio akatangaza rasmi ile baada tu ya Pentekoste, ile Jumatatu tunaanza nini? Sherehe ya mama wa kanisa, kwa sababu katika mafundisho msingi ya kanisa tunaambiwa Pentekoste ndio kuzaliwa kwa nini? Kwa kanisa. Kwa hiyo tunaposherekea hiyo kuzaliwa kwa kanisa, kesho yake tunafanya sherehe ya nini? Ya mama wa kanisa, kwa sababu yeye ameshiriki kwa namna ya kipekee kabisa katika uanzishwaji wa kanisa. Tukasome Matendo ya Mitume ile sura ya 2 kuanzia aya ya 6 hadi ya 24. Tutaona hapo zile jinsi mama Bikira Maria alivyokuwa na mitume, baadaye anapokabidhiwa kanisa ili aweze kulilea kwa sala zake, na baadaye sherehe ya Pentekoste. Sasa kama amekabidhiwa kanisa kwa ajili ya kulilea, ndo akawa anajiuliza kwa nini tusitafute siku maalum ya kusherekea hiyo sherehe ya kuzaliwa kwa kanisa? Ndipo wakaamua kwamba mwaka 2018 Baba Mtakatifu alivyotangaza kwamba kila Jumatatu baada tu ya Pentekoste ni sherehe ya mama wa kanisa. Ibada kwa Bikira Maria inalenga kuwasaidia waamini kukumbuka kwamba maisha ya Kikristo yanafumbatwa katika fumbo la msalaba linaloadhimishwa katika Ekaristi Takatifu. Kanisa linapomtolea pia sifa na heshima Bikira Maria, mama wa Mkombozi, aliye sadaka maisha yake yote kwa ajili ya kushiriki kikamilifu katika kazi ya ukombozi. Mababa wa Mtaguso wa Pili Mkuu wa Pili wa Vatikani katika tamko lao kuhusu fumbo la kanisa wanafafanua kwa kina na mapana nafasi ya Mama Bikira Maria, mama wa Mungu, katika fumbo la Kristo na la kanisa, ambayo ni mtaguso wa pili au hiyo Mwanga wa Mataifa namba 56. Mkisoma yote hiyo utaelezwa kwa nini mama wa kanisa pia kama anavyoeleza. Kwa hiyo fumbo la kanisa tangu Agano la Kale, fumbo la umwilisho, Bikira Maria katika maisha ya hadharani ya Kikristo Yesu na Bikira Maria baada ya Kristo Yesu kupaa mbinguni, wanaendelea kufafanua dhamana ya nafasi ya mama yetu Bikira Maria katika maisha ya utume wa kanisa kama mshiriki mwaminifu wa kazi ya ukombozi wa Mwokozi kwa ajili ya wokovu wetu. Bikira Maria ni mfano wa utimilifu wa kanisa katika maisha na utakatifu wake, na kwamba Bikira Maria ni ishara na matumaini thabiti na faraja kwa taifa la Mungu linalosafiri hapa duniani kwenye bondeni kwenye machozi. Hii tunapata katika ile sala ya kumbuka. Mnaijua vijana wengi, watoto wenu wengi hawaijui sala hii. Muwafundishe. Yaani mtoto akiwa hajui sala, najua wazi kabisa nyumbani amsali rozari. Yaani mkisali rozari tu lazima mtasali hii sala. Kwa hakika mapokeo ya maadhimisho ya fumbo la maisha ya Kikristo ambayo kamwe hayawezi kumtenga Bikira Maria mama wa Kristo na mama wa kanisa. Bikira Maria anatambulikana kuwa ni mama wa Kristo, ambapo wamezaliwa kwake kwa njia ya fadhila ya upendo, na kwamba Bikira Maria mama wa fumbo na mwili wa Kristo, yaani kanisa, kama anavyofundisha Mtakatifu Agustino, askofu mkuu na mwalimu wa kanisa, pamoja na Mtakatifu Leo Mkuu, umama wa Kristo na kanisa uliodhihirishwa pale chini ya msalaba. Bikira Maria alipokea upendo wa dhati kutoka kwa mwanaye mpendwa na Yohane kwa niaba ya wengine wote, wakawa ni wafuasi na mitume wa upendo kwa ajili ya mama yake, ambao nimewaambia mkasome Matendo ya Mitume hii sura ya pili. Bikira Maria aliendelea kuandamana na kanisa katika sala wakati mitume wakisubiria ujio wa Roho Mtakatifu ambao ni sikukuu ya Pentekoste, kuanzishwa kwa kanisa. Kwa nyakati mbalimbali waamini wamekuwa wakimheshimu na kumfanyia ibada Bikira Maria kama mama wa mitume, mama wa waamini wote, wa wale wote wanaozaliwa upya katika Kristo Yesu na mama wa kanisa, kama wanavyofundisha Papa Benedikto wa 15 pamoja na Papa Leo wa 13, Mtakatifu Paulo wa sita kunako tarehe 21 Novemba mwaka 1964, mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano walipokuwa wanahimiza kikao cha tatu cha mkutano huo, alitamka kwamba Bikira Maria ni mama wa kanisa, yaani ni mama wa Wakristo wote na wachungaji wote wanaomkimbilia kama mama. Kumbe Bikira Maria mama wa kanisa anapaswa kuheshimiwa na Wakristo wote. Katika maadhimisho ya mwaka 1975 kuliadhimishwa ibada ya misa takatifu kwa ajili ya Bikira Maria mama wa kanisa. Litania ya Bikira Maria wa Loreto ikaongozwa kwa heshima hii katika majimbo mbalimbali huko Roma. Wakaona kwamba inafaa na kuomba kiti kitakatifu kuruhusu maadhimisho haya yaingizwe katika kalenda ya majimbo yao. Kutokana na kukua na hatimaye kukomaa kwa ibada ya Bikira Maria mama wa kanisa, Baba Mtakatifu Francisco ameridhia tamko hilo lililotolewa na Baraza la Kipapa la Ibada na Sakramenti za Kanisa kwamba kuanzia sasa sherehe ya Bikira Maria mama wa kanisa itakuwa inaadhimishwa Jumatatu baada ya sherehe ya Pentekoste kila mwaka. Tafadhali tukumbuke hili. Mama wa Mungu, tunamalizia. Mama wa Mungu kwa Kigiriki tulisema toka mwanzo kwa wale ambao waliwahi ni Theotokos. Kwa Kilatini inaitwaje? Kwa Kigiriki mmeweza. Kwa Kilatini Dei Genetrix, yaani mzazi wa Mungu. Ni sifa kuu ambayo Wakristo wengi wanampatia mama yetu Bikira Maria kama mama ya Kristo, na ndio maana tunasema mama wa Mungu. Kama Kristo alikuwa ni nafsi ya pili ya Mungu, kwa hiyo hata ukimuita Bikira Maria mama wa Mungu ukosei. Kwa hiyo watu wakikuuliza unawaambia juu ya hilo fundisho. Kwa kuwa tunasadiki ya kuwa Yesu ni nafsi ya pili sawa na Baba, na mafundisho msingi ya imani yetu inatufundisha hivyo, hatuna budi kuamini juu ya fundisho hilo msingi kuwa mama yetu Bikira Maria ni mama wa Mungu, kwa sababu aliyemzaa Kristo anastahili kuitwa mama wa Mungu. Sifa hiyo ilianza kutumika mnamo karne ya pili, inasadikika huko nchini Misri, ikathibitishwa moja kwa moja na Mtaguso wa Efeso wa mwaka wa 431 dhidi ya mafundisho potofu ya Patriarch Nestori. Kwa namna ya pekee Maria anapewa sifa hiyo katika Salamu Maria iliyo maarufu zaidi kati ya sala zote za Wakristo wa Magharibi kuwa ni mama wa Mkombozi. Hata sisi katika Ukristo wetu sikukuu yake inaadhimishwa na Wakatoliki wanaofuata mapokeo ya kanisa la Roma tarehe 1 Januari, siku ya 8 baada ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao tunasema ni nini hiyo Oktava. Kwa hiyo ndugu zangu, katika yani ningekuwa nafanya utume hapa watoto ningewatungia mtihani juu ya Mama Bikira Maria tu, hizo sherehe zake tarehe ngapi, ni siku gani. Kwa hiyo tunaona maadhimio mbalimbali toka karne ya pili mpaka sasa kuhusu Mama Bikira Maria. Ni kwa sababu ile waliishi karne ya kwanza aliishi, na baada ya hapo wakaanza kuona yani umuhimu wa Mama Bikira Maria katika kanisa. Sasa katika huo umuhimu, hata wenzetu wanakuwa tayari kufanya tafiti mbalimbali juu ya mama yetu Bikira Maria. Na ndio maana nikawaeleza toka mwanzo kwamba katika Qur'ani tukufu, maana dini ziko hizo kubwa mbili tu hizo, mama yetu Bikira Maria ametajwa zaidi ya mara 70, na kuna sura kabisa zipo kama ile sura ya katika Qur'ani tukufu ya 19 ya Mariam. Yaani hata wewe ukiandika kwenye nini, ukiandika kwenye Google, wewe andika tu Mariam sura, unaandika sura ama surat, unaandika 19, utaona pale hiyo surati ni kwa Kiarabu unaandika hivyo surat. Yeah. Yaani wewe utachagua, inakuja kawaida. Sasa unachagua, unaandika Mari afu Yam kwa Kiarabu hiyo. Kwa hiyo ukiandika Mariam kwa Kiswahili kama sisi inakuwa ni shida, anakuletea Mariam wengine. Sasa ukaletewa Mariamu wa mtaani kwako. Kwa hiyo unaandika Mariam. Surati ya 19. Pia katika surati ya 3 Ari Imram, inaandika im afu ram, kama ram hiyo ya kwenye simu ukitaka kununua unaandika ram, siwe utasoma mwenyewe hapo, utaona nafasi ya Mama Bikira Maria iko katika hiyo Qur'an tukufu. Pia ukisoma katika hizo works za Martin Luther, na ndipo chimbuko la walokole wote huko, utaona hizo works zake sana sana hiyo volume ya 22 utasoma, utaona nafasi ya Mama Bikira Maria katika makanisa hayo ya kilokole. Hawataki kukubali kwa sababu yani wenyewe hawajui. Kwa hiyo kama kitu hujui lazima utakataa, lakini kama unafahamu utakubali. Labda nimeambiwa ni muda umeendaenda, kwa hiyo nikaribishe maswali labda mawili matatu ili tuendelee na mambo mengine na tufunge ili muweze kuwahi nyumbani kesho kazini.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba, nilikuwa na swali dogo tu, nilikuwa nataka ufafanuzi. Kwenye harusi ya Kana pale, nafikiri Yohana 2 mstari wa 4, Yesu alimuita mama yake, mwanamke una nini nami? Lakini pale mwishoni kabisa wakati Yesu anakufa msalabani, kati ya maneno ya mwisho ambayo aliyasema ni pale alipomkabidhi mama kwa Yohana, alimuita mama, tazama mwanao. Sasa nachanganyikiwa kidogo, kwa nini pale kwenye harusi ya Kana anamuita mwanamke una nini nami? Alafu na pale wakati Yesu anakufa msalabani anakabidhi kanisa kwa Yohane, anamuita mama. Tumsifu Yesu Kristo.
Labda usishikilie tu hapo, tuanze ile sura ya pili aya ya kwanza mpaka ya 6, labda nisome alafu Utaelewa. Labda nisome kwanza afu nitoe maelezo. Anasema kwamba na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatundukia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini? Mama, tuna nini mimi nawe? Hii ni Biblia ya Kikatoliki ambayo imepitishwa. Hii hapa hii. Imeandika hapa, mama, tuna nini nawe? Unajua tukisoma Biblia nyingine tulivyoanza, nilianza na Biblia hii hapa hii. Sasa hii labda tuisome hii. Kuna shida kwenye tafsiri. Sababu mama si mwanamke, kuna mama ni mwanaume. Sasa katika tafsiri sasa, yaani katika tafsiri ndio shida. Yaani hapo katika tafsiri sasa. Kama mshaelewa hilo, tafsiri ndio shida. Kwa sababu toka mwanzo ameandika mama yake Yesu. Kwa nini kutoka mwanzo asingesema pale harusi ya Kana mwanamke? Inakuwa shida. Haya, anasema siku ya tatu kulikuwa na harusi mjini Kana mkoani Galilaya. Mama yake Yesu alikuwapo, naye Yesu alikuwa amealikwa harusini. Palikuwa pamoja na wanafunzi wake. Divai ilipokwisha, mama yake Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamjibu, Mama, usiniambie la kufanya, saa yangu bado. Hapo mama yake akawaambia watumishi, lolote mtakalo waambieni fanyeni. Kwa hiyo mimi sijaona mwanamke. Sasa wewe labda Biblia gani ambayo umesoma inasema mwanamke? Unajua Biblia sasa ndo hapo, ndo maana kanisa likasema mchukue toleo la Iringa, na hata zawadi ambazo tunawapa watoto wetu kwenye kipaimara, suko mnio, hata upadrisho. Mimi nashukuru Mungu kwenye upadrisho nilipata Biblia mbili, nikamshukuru kweli. Moja ya vile vitabu ya ziada vile imeandikwa Septuagint ama Kidektroniki na Biblia hii ya Iringa. Kwa hiyo tunaposoma, labda kuna mtu ana Biblia kwenye simu labda ukisoma inaweza ukapata mwanamke. Ndio kwenye simu wengi wameweka walokole. Hizi Biblia nyingi kwenye simu wameweka walokole. Kuna mtu wewe, hiyo Biblia yako sita inasemaje? Inawezekana labda imetaja mwanamke. Haya sana hii. Mimi na Biblia, hebu tuangalie huku kwenye nini? Nayo kwenye simu. Ngoja tuone kama mwanamke ambaye amesemwa hapa. Inasema sasa uzuri mpaka huku amesema hivyo hivyo. Yaani amesema mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Sasa ndugu yangu, kama ulisoma sehemu mwanamke, hiyo utabidi utaandika, nitakupa namba yangu, uscreenshot hiyo sehemu afu tuone, maana du. Okay. Sasa ndo shida kwa tafsiri sasa hapo. Kwani kuna unajua tafsiri ni shida eh? Tafsiri ni shida. Woman, women. Unaona eh? Hauwezi kutafsiri hizo terminology mbili tofauti. Umeona eh? Yaani huwezi ukatafsiri woman na mother, yaani tofauti.
Kwa hiyo walifanya uje hata kwenye nini, hata baada kwenye sala kuna baadhi ya sala zimerekebishwa, hasa ya ile ya Mtakatifu Yosefu. Tunasema mume wa Bikira Maria, lakini wengine unaweza unasali hiyo sala kwa Mtakatifu Yosefu, wengine wanasema mchumba, lakini ilisharekebishwa. Ni kwa sababu tu labda hatujafuatilia au manini, au kwenye nasadiki akafufuka siku ya tatu kadiri ya maandiko, lakini wengine wanasema akafufuka siku ya tatu. Simuona? Yaani imebadilishwa, lakini sisi bado mioyo yetu migumu, hatutaki kubadilika, yani tuna base mule mule. Labda kuna swali lingine tuendelee ili niweze,
Tumsifu Yesu Kristo. Baba, tunashukuru kwa elimu tuliyoipata hii kidogo, inaelezeka vizuri. Sasa inaeleweka vizuri, nimeelewa vizuri. Ya, sasa mimi nilikuwa naomba kuuliza hii siku ya kupalizwa Bikira Maria mbinguni, wakati mimi niko mdogo, hii ilikuwa ni sikukuu, tulikuwa hatuendi shule. Ndio Asensio nafikiri. Sio Asensio. Asensio labda nachanganya. Ni ya kupaa basi nimechanganya kwa sababu nilipiga simu Kongo Zaire, ilikuwa ni huku, akaniambia kwamba ni sikukuu hawako kazini, kuna wateja wangu walikuwa kule. Sasa nikawa na shangaa kwa sababu hiyo hiyo Asensio ninayozungumza tulikuwa hatuendi shule, na kwa huku sasa hivi Asensio hiyo nini kupalizwa kwa Yesu haifanyiki sherehe kama tulivyokuwa wadogo. Zamani nimeingiza labda ya Yesu ilikuwa ni kufikiri Bikira Maria.
labda ni kwa sababu ya sisi serikali yetu haina dini, lakini katika nchi zingine hata sherehe ya watakatifu wote tu ile Jumatatu hawaendi kazini, yani ambao wanafuata kama Roma hawafanyi kazi, ni sherehe kubwa kweli ya watakatifu. Mimi katika mahubiri yangu nilikuwa nawaambia nyinyi leo, nyie Jumapili ile iliyopita, ninyi wazazi, kwa sababu kila mtoto ana jina la mtakatifu. Leo wazazi wote na walezi mkae na watoto wenu, ununue hata kreti moja tu ya soda mnywe pamoja nyumbani. Mtoto aanze kuona kumbe tarehe 1 Novemba ni sherehe kubwa kweli katika imani yetu. Hata alivyosema sherehe mbalimbali tu kama hiyo Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili ni sherehe. Tofauti sasa. Sherehe na sikukuu tofauti katika kanisa. Katika sikukuu katika kanisa haina na sadiki, mfahamu hilo. Mambo ya kawaida hadi maombi, lakini na sadiki hamna. Katika sherehe kama Jumapili, kwa hiyo kila Dominika ni sherehe, kwa hiyo mfahamu tofauti. Ukiona kwenye sikukuu, kwa hiyo kuna mambo yote lakini na sadiki hamna, hiyo ni sikukuu. Sikukuu. Na kumbukumbu za watakatifu tunaenda kama kawaida. Kuna baadhi ambao wameshiriki kwa namna pekee kwa kumwaga damu zao, ndio unaona wengine tunaimba kuna utukufu, kuna wengine unaona hatuimbi. Kwa hiyo kuna mambo mengi hasa tunaingia kwenye liturujia, hatuko kwenye kipindi cha liturujia. Kwa hiyo katika nchi ambazo zinaongozwa kwa misingi ya Kikatoliki, daima tunakuwa zile sherehe kubwa kubwa basi zinakuwa ni sehemu ya mapumziko katika kanisa ama katika nchi nzima. Kuna baadhi hata Ivory Coast nafikiri wenyewe na Burundi, sherehe ya Mama Bikira Maria yeyote hawafanyi kazi. Ndio. Kwa hiyo unaona sehemu nyingi nyingi tu.
Kwa hiyo kama sisi ikija hiyo basi na sisi tutaneemeka. Asi zamani sasa mimi sijakuwepo sana. Sije nikasema labda mzee atuambie wazee. Sasa lakini pia inategemea na umekulia sehemu gani. Kama ukitokea Bukoba hivi basi. Karibu father.
Tumsifu Yesu Kristo. Father alivyosema ni sawa, ila ili kuwekana sawa, amesema zile zilizo sherehe zinaadhimishwa kwa heshima kubwa, lakini kwa sababu ya mazingira kwamba labda nchi fulani ni mchanganyiko wa imani nyingi, sasa hizi kama ni kupumzika, mkidai mpumzike mara 4, kwa Sabato mara 10. Kwa hiyo sasa Kanisa Katoliki kutoka Roma, sherehe ambayo imebaki tunaiadhimisha tarehe hiyo hiyo, hata ikiwa ni Jumatatu, Jumanne, ni Noeli. Ni baki moja tu. Zile nyingine ambazo zilikuwepo 4, watakatifu wote, Assumption, Asensio, ikiwa na pamoja na Noeli, hizo kama kuna umuhimu wanazihamishia Jumapili ya karibu, kwa maana kwamba zinabaki na uzito, na kwa vile watu wako kwenye makazi, Jumapili wanaweza wakaziadhimisha kwa kishindo. Lakini vile vile bado inabaki. Kwa mfano sisi tuna seminari ya Mtakatifu Maria katika mazingira yetu, siku hiyo ya kupalizwa mbinguni kwenye seminari tunapumzika, ingawaje nchi nzima wanafanya shughuli zao. Na sio hapo tu, kuna nchi nyingine wanaweza wakafanya sherehe ya mtakatifu wa kawaida kama siku ya mapumziko. Sasa sijui Uganda kwenye ile nani mashahidi wa Uganda ile sikukuu sijui inakuwa ni sherehe. Nadhani wanaweza wakafanya hivyo. Kwa hiyo ila la kujua ni kwamba ya lazima kwa kanisa zima ni Noeli. Hizi nyingine unaweza ukaziadhimisha kama nchi inaruhusu au mazingira ya mahali yanaruhusu, au unazisogeza Jumapili au siku iliyo karibu ili kuzipa heshima inayostahili. Kwa hiyo anachosema zilikuwepo, lakini Roma ilishasema. Sasa kama tunavyosema mambo ni mengi, pengine kwa uzembe wetu hatufuatilii, lakini au vile vile kwa sababu mambo ni mengi, basi hujapata hiyo taarifa, basi umeipata, tumshukuru Mungu.
Basi ndugu zangu, sababu ya muda, mi naomba niwashukuru sana kwa kusikiliza kwa maswali yenu. Nitamtumia Father hiki ambacho nimekiandaa kwenye WhatsApp, alafu atawatumia kwenye group lenu. Yeah. Kwa hiyo ukitumiwa utaprinti, utakuwa unajisomea pia. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawatakia jioni njema. Basi kwa majina naitwa Padre Cosmas Kangwele, ni paroko msaidizi parokia ya Kibaha. Karibuni sana Kibaha, alipotoka Father Mukandala huko. Kwa hiyo karibuni sana sana.